Michereti kweli kweli, na hana shida hiyo, hasira yote akaishinda. Asante Bwana kwa yale makuu umetenda. Asante kwa neno lako Bwana. Asante kwa uhai huu, O living God. Baba, siku ya leo tumesimama mbele zako, tunasema wastahili, wastahili Bwana, O living God. Tunaomba neema yako maishani mwetu, O living God. Utufundishe Bwana mabwana, tukubariki mbele zako, O living God. Asante Mtakatifu, maana unatupenda. Uinuliwe milele na upewe sifa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Na kila mtu sema amen. Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo. Shukuru Mungu ni kwa sababu ya maisha ya kila mmoja yule anaotutazama siku ya leo, kwa YouTube, kwa Facebook, popote mahali uwe iko. Nasema wacha Mungu ainuliwe milele. Na nataka Mungu atufunulie kwa kila mmoja, ndio tutaendelea kwa hii safari ya kuingia ufalme wa mbinguni. Nia yetu sisi sote ni tukaingie ufalme wa mbinguni baada ya kuishi dunia hii, baada ya kuishi maisha ya dunia, maisha ya mahali wewe unaishi, tukumbushwe ndani yetu, ndani ya mioyo yetu na akili yetu ya kwamba there is life to come. Iko, there is life to come. Iko uhai ingine tunaenda kuishi kiroho. Kwa hivyo lazima kila mtu anakuwa prepare. Ndio sababu tumeingia hapa, tunataka kujua ni kitu gani kitatendeka. Wacha Mungu atu victory belongs to believers. Yaani ushindi ni kwa waamini. Ushindi ni wa wale walioamini. So nataka kushiriki hili neno kwa sababu unapata wengine, unapata mtu ni mtu ameokoka lakini anaanza kujitunisha sana. Ni kwa sababu yeye aone kama iko ushindi. So leo nataka tushiriki neno, tunaponena soma hili neno litusaidie, likusaidie na wewe uanze kujua ya kwamba wewe sio mtu unajidunisha sana. Wakati wewe umekubali Yesu Kristo ndani ya maisha yako, basi lazima uelewe ya kwamba wewe sio mtu duni, na chochote kile wewe unapanga kufanya dunia hii usikuje kujidunisha, kwa sababu Mungu aliye hai aliyekuokoa, huyu Yesu Kristo amekuokoa, yeye ni mshindi. Maana huyu Yesu tunaongea juu yake leo, yeye akaishi kama mwanadamu dunia hii. Alipoishi hapa akashinda maovu yote, hata kama wale walikuwa wanasema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini Biblia inasema kwamba akashuka dunia hii akajifanya kama mwanadamu yoyote yule. Basi ndio ashinde, ndio na wale watakubali ndani ya maisha yao watakuwa washindi.
Kwa hivyo natangaza siku ya leo ya kwamba kama wewe ni mwokovu, Yesu Kristo ameingia ndani ya maisha yako, basi waanza kujua ya kwamba wewe ni mshindi. Haleluya. Wewe ni mshindi. So hakuna siku unaona mambo haiendi sawa, alafu ukaanza kusema ya kwamba sione kama nitashinda. Biblia inasema yoyote yule amekubali Yesu Kristo, Yesu amekuwa mwokozi kwa maisha yake, basi lazima, it doesn't matter the challenge. Biblia inasema when Jesus Christ live in you, then it's not you doing, but Jesus Christ who is living in you. So kwa hivyo huwezi kuanza kujitunisha. Hakuna haja kujitunisha wapendwa. Maana nimeona wapendwa wengi mtu anajitunisha. Mtu anasema kwamba nimetembea, naona kama mambo haiendi sawa, nimejaribu hii, naona kama haiendi sawa, mpaka unapata mtu ameanza kufifia wokovu wake. Leo nataka kukutia moyo, nikwambie kwamba Yesu wako haiko ndani yako, usijieti kujitunisha, usianze kujitunisha. Chochote kile unaona kama ni challenge kwa maisha yako, lazima kitatendeka katika jina la Yesu Kristo. That is the truth, and that one must happen in the name of Jesus Christ.
Amen.
Tusome Biblia moja hapa. Tusome Biblia 2 Corinthians. 2 Corinthians nataka tusome. So that wale walikuwa wamejitunisha sana, leo lazima mtapata ujasiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maana alikuwa, Biblia inaniambia kwamba yule hako ndani yako sio kawaida, ni yule aliyoshinda mambo yote. Na Biblia inasema kwamba mambo yote alishinda. Unajua, angalia mpendwa, Yesu alipigwa. Haleluya.
Amen.
Yesu akawekwa msalabani na hana shida, aliwekwa msalabani. Biblia inasema Yesu alipigwa mijeledi kweli kweli, na hana shida hiyo, hasira yote akaishinda. Biblia inasema ya kwamba baada ya hiyo wakamuua, wakamtoa pale msalabani. Walipomtoa msalabani wakampeleka kaburini. Biblia inasema wakamshika kama mwanadamu yoyote yule amekufa, akashikwa. Biblia inasema wakaleta mawe wakafunika, wakaweka juu ya kaburi. Na Biblia inasema kwamba sasa hii mauti Yesu Kristo aliyashinda. So kama Yesu Kristo alishinda mauti, na hiyo ndio kitu mwanadamu anaogopa sana, lakini huelewi kwamba Yesu alishinda mauti. Kama alishinda mauti, basi na kile wewe unaogopa dunia hii, unaona ya kwamba kama haiwezi kuendelea vile wewe ulikuwa unataka, hakika kama Yesu Kristo ako ndani yako, lazima utashinda in the name of Jesus Christ. Tusome Biblia ya 2 Corinthians chapter 4. Chapter 4. Mungu atusaidie.
Pande zote twapigika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa.
Kikikisi chisemo chionsi, ha?
Nigo tokomigwa, korende titori komigeka.
Aha. Bwana asifiwe sana. Nataka niende na mtu asaidike. Nataka nitembee na mtu. Unaponisikiza, nataka tuende na wewe kwa sababu iko mahali umekwama. I just feel in the spirit there are people who are stuck somewhere. Na ni wale waliosema ya kwamba wameokoka, Yesu ni Bwana. Leo nataka kuamua kupitia kwa hiyo andiko. Biblia inasema, hebu soma Kizungu. Kama wewe una Kizungu, soma Kizungu. Tusome lugha zote so that kila mtu aelewe.
It says, we are often troubled, but not crushed.
Yes.
Sometimes in doubt, but never in despair.
Tumesoma lugha zote. Na Biblia imetuhakikishia ya kwamba we are pressed, which means, angalia mpendo, which means wakati wewe umeokoka does not mean huwezi kupata challenges. Hello. Hello. Biblia inasema kwamba hata kama umeokoka, challenges must come. Biblia inasema kwamba wale watu tumeokoka, still Biblia imetuhakikishia kwamba tunafinywa kweli kweli. Na tena Biblia inasema kwamba sisi ndio kuna shida. Maana Biblia inasema kusukumwa utasukumwa, na tena imesema unasukumwa kutoka pande zote, pande nne. Kama umesukuma kutoka mbele unasukumwa, kutoka nyuma unasukumwa, kutoka hapa unasukumwa, kutoka pande hiyo unasukumwa. Which means Biblia inasema kwamba kusukumwa utasukumwa. Na naona, angalia mpendwa, naona tunasukumwa so that kama wewe ni mtu unajidunisha sana, uache. Halo? Kama unasukumwa sana wewe ni mtu umeokoka, what does it mean? Kwani inamaanisha nini? Wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini tumeambiwa kwamba kusukumwa lazima tutasukumwa. So unasukumwa ndio ujulikane wewe ni mtu uliokoka kweli. Kuliko na wokovu wa Yesu Kristo kweli, unasukumwa. So ukiwa sio mtu unasimama mzuri, unasimama timamu pamoja na Yesu Kristo, basi unatolewa, utawekwa kando. Haleluya. Biblia inasema kwamba kusukumwa lazima tutasukumwa. Kama wewe uko na mawazo ya kukwambia kwamba wewe huwezi kusukumwa, kusukumwa utasukumwa. Kama wewe uko karibu na jirani yako na wewe na unaona ni mtu akianza kusukumwa anaanza kulalamika, mwambie utasukumwa kweli kweli. Ambia jirani yako utasukumwa. Lakini Biblia inatuhakikishia kwamba hata kama tukisukumwa, tumesukumwa pande nne. Biblia inasema pande nne tunasukumwa, lakini kwa sababu Yesu ni Mwokozi ndani ya maisha yetu na atatupigania. Biblia inasema hata tukisukumwa pande nne hatusukumiki. Hatusukumuki. Yaani kusukumwa tunasukumwa, lakini hatusukumiki. Haleluya. I thank God kwa sababu Biblia inaniambia leo ndiyo inamenitia nguvu. Inaniambia kwamba hata kama umesukumwa, maana wenye kusukuma wengine wako, upende usipende. Kwako kwa hii dunia tunaishi. Hasa tumenyete bono iga, iko watu wanakusukuma, iko wengine by the way, nilisoma Biblia ile ya Proverbs ikasema ya kwamba iko wengine mtu anakusukuma, anasema ya kwamba iki kosora kwe, yani anakusukuma anataka kutoa dunia hii. Biblia inasema kama Yesu Kristo ako ndani yetu, sisi hatusukumiki. Haleluya, hatusukumiki. Kwa hivyo wewe usikuje kuanza kujitunisha. Unasema unaona ya kwamba fulani anakusukuma anakusukuma anakusukuma, halafu unasema kwamba yani tindo chuna mama bunombo bwangendele. Biblia inasema wachawi wakusukume, wewe usukumike. Wenye visanga wasukume, wewe usukumike. Wenye magonjwa wanakusukuma, wewe usukumike. Haleluya, usukumike.
Yes.
It is good to understand the word and you never get scared. Inga kusukumwa kusukumule, lakini kakiyate wendo. Kakiyate. I want people to understand this way. Kakiyate.
Korwa chinsemo chionsi
Kuruchinse motions, chinse moinye.
nigo tokomigwa.
Igatokomigwa. Sasa wacha nikuulize mpendo, unapofinywa pande ine, onye Yesu karibu yaime yao uigota. Utaacha hiyo maneno. Utaacha hiyo maneno basi nakwambia kwamba kama Yesu hajasimama sawa, kama hujasimama pamoja na Yesu, kama wewe hujasimama firmly na Yesu Kristo, kama umefinywa pande nne, Tiga ngotebi ng'a gwankoansa korengereria kimwanyabanto. Aha.
Korende
Korende, nataka uelewe hapo. Korende, kusukumwa unasukumwa, lakini korende. Aha.
titori komigeka.
Yeye ni muweza. Sioni kama umeona hata vile wewe unaimba inaonekana kama wewe iko na daura. Inataka kuambia yule mtu anaelewa ya kwamba hili neno linaposema linakuwa hivyo. Ndio nasema yeye ni muweza. Yeye analinda. Yeye analinda. Yeye anashinda. Oh yes. Anashinda. Yeye atawawe. Uraposeke. Liprakaposariaba. Thank you, Lord. Thank you, living God. Sio wakati mtu anaanza kujitunisha kusema ya kwamba watu wamekuinukia. Wanakuinukia nini? Wacha kuinuke zaidi. And by the way, Biblia inasema unaposoma Biblia ya Yakobo chapter 1 number 2 inasema aje? Nataka watu mnielewe mzuri na muelewe andiko. Biblia inasema aje? Maana mtu unasema kwamba kama wewe umeinukiwa, wewe ni mtu unataka hata kuhama kwa hiyo nchi. Usihame kama Yesu Kristo ako ndani yako. Hebu tusome hiyo Biblia ya Yakobo. Maana hiyo kifasi imekuja by the way. Yakobo chapter 1, chapter 1 number 2 inasema ndugu zangu,
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha
isabuni ya kwamba ni furaha tele wakati majaribu inakuja.
mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Haleluya. Haleluya. Sasa tunajua wewe unaosema kwamba ukiangukia majaribu wewe unaanza kuona kama unajitunisha. Yaani unaanza kusema kwamba nimeinukiwa. Biblia inasema, angalia mpendwa, ni Biblia imesema majaribu yanapokuja useme ni furaha, ni furaha tele. Furaha tele, wacha majaribu ikuje. Furaha tele, wacha majaribu. Na hiyo ni kinyume na wanadamu. Lakini naongea na wale wanadamu waliopokea Yesu Kristo ndani ya maisha yao. Biblia inasema kama wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, mahali wewe unaishi unafinywa kutoka pande zote nne, wewe sabuni ni furaha tele. Furaha tele. Sasa wacha niulize mama moja hapa. Sasa wacha nikuulize wewe senior. Wewe umeinukiwa kwa hiyo kijiji, wachawi wanakuangalia na macho kali, wenye visanga wanakuangalia macho kali, njaa imekuinukia, watoto wako wamekuinukia, utahesabu ni furaha kweli? Biblia inasema kwa wale waliopokea Yesu Kristo, hata haya yote yakikuja watahesabu ni furaha. So kuanzia leo mnaosikiza leo, nataka nikwambie kwamba hakuna siku utaanza kujitunisha kwa sababu fulani ananena mambo yako. Huwezi kujitunisha. Hata akinena mambo yako, wewe unasimama imara, unasema ya kwamba I know the Lord Jesus, yule Mungu ninaotumikia lazima atanipigania. Unaanza kulia. Unajua, wacha nikwambie mpendwa, wakati wewe unaanza kuogopa, unasaidia shetani kazi.
Halo? Halo? Ukiona ya kwamba wamekuinukia, basi unaanza kuogopa, unasaidia shetani kazi. Maana shetani anataka wale wanaogopa, na shetani anatupa uoga kwa watu. Anapotupa uoga kwako na uoga ingie ndani yako, basi atakushinda. Lakini unaposimama imara, ukielewa ya kwamba hata angifinywa, hata angisukumwa, mimi sisukumiki. Why? Ni kwa sababu Yesu Kristo mwana wa Mungu ako ndani yako wewe. So kuanzia leo, kama wewe ulikuwa unasukumwa na magonjwa, don't worry. Hebu angalia jirani yako mahali ukamwambia kwamba hata kama magonjwa inakusukuma, Yesu wako. Angalia mwingine ukamwambia kwamba hata kama wachawi wamekusukuma, Yesu wako. Angalia mwingine umwambie ya kwamba hata umasikini na kusukuma, mwambie Yesu wako. Kwanza huyu Yesu ndiye alikufa akachukua umasikini wako. Kwa hivyo wewe simama imara, useme ya kwamba Yesu aliachilia utajiri kwa maisha yako. Unajua saa nyingine watu unajua shetani naye ako na agents wako. So agents ndiye anatumia. So hao watu wanapokuja kwako, au mwingine unafikiria kwamba ni mtu, ni shetani, unaona ni kitu fulani linakuja, liko na pembe, liko na vitu mbaya. Sio hivyo. Shetani anatumia watu wale wazuri. Wale mtu anakuja mzuri kwako, anaonekana mtu mzuri, kumbe anataka kutoa laini ya Mungu. Lazima usimame imara, useme ya kwamba hiyo ndugu unaoniambia, mimi najua Mungu aliye hai lazima atasimama. Wacha nikuulize mpendwa, wakati wale wengine wale mandugu walikuja kwa Ayubu, maana Ayubu alikuwa anagonjeka sana, lakini Biblia inasema kwamba wale mandugu walikuja kumwangalia. Unajua walikuwa wanataka kuachilia uoga juu ya maisha ya Ayubu, lakini Biblia inasema Ayubu kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu wake, Biblia inasema wakati wanamwangalia mpaka wanataka kumletea uoga, yule Ayubu akasimama akasema ya kwamba hata angisukumwa na magonjwa, mimi najua Mungu aliye hai, Mungu aliyoniachilia uhai, Mungu aliyoniumba hawezi kuniacha. Unapoambia shetani namna hiyo, unamzima na mzima. Enda bona nyora bantu bachire bo igo bakona gotebinga gaki baba nabo gwachandekire kabire, gaki geke nabo giagosukumire kabire, gaki ndoche gaki no gaki notigebi notigokotore kokokwa. Yani watu watakuja watakuambia maneno, lakini nakuambia ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, Mungu aliyekuokoa ako pamoja na wewe na lazima atakutetea usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Huyu Yesu lazima atakutetea. It doesn't matter what people say. People have to say. So kitu nilikuwa nataka kukuambia, ninakuambia kwamba pande zote wewe unasukumwa, lakini wewe usukumiki. Nataka uanze kuelewa hivyo. Vile vitu vyote ulikuwa unataka kufanya dunia hii lazima utafanya. Wacha nikwambie leo, iko wanadamu wanapokuangalia wanakuambia kwamba gaki baba nabo kwareire kabiri, gaki baba utoke kwako, yeye ako kwake. Anakuambia utoke kwako. Wacha nikwambie mama, huyu Mungu aliyokuumba, huyu Mungu aliyokupea huyu mume, yeye atatengeneza njia na hiyo jamii yako itasimama. Haleluya! Jesus Christ is alive. He's a mighty God. Sasa wacha nikwambie, wengine wanaishi kwa chipai pameta jirani. Mbona uchomo to kuja kwa nyumba yao, unakuja kwa nyumba ya mwenyewe. Unamwambia gaki na benchara yako lile gaki baba. Gaki unong'anya iki na wewe ukiwa mama mzuri, si mwambie kwamba ayenki utarang'anya, kwa nini yeye hajaoa? Anakuambia wewe utoke kwako na yeye ako, yaani anataka kukuhamisha kwako, yeye arudi kwake akaishi. Hiyo mambo, wacha nikwambie siku ya leo, mambo unaponisikia siku ya leo, ninakuambia ya kwamba wale wa mama wanatangatanga na maneno ya wenyewe, wanapokuja kwako waambie ya kwamba wewe utakuwa wa kwanza kutoka kwako na mimi nitoke.
Kwa nini anataka wewe utoke kwako? Maana Biblia inasema kwamba kama jamii imeanza kuharibika, si jamii inatengenezwa na wamama. Jamii hiyo, boma hiyo, jamii, mama anaposimama imara pamoja na Yesu Kristo, lazima hiyo jamii itasimama. Kwa nini akuja kuambia kwamba wewe uhame? Anza kusema vitu aina hiyo, waanze kuelewa kwamba kusukumwa kuko, lakini Mungu lazima atasimama na wewe. Itawezekana. Mtu unaponisikiza siku ya leo, itawezekana Illuminati imeinuka kinyume na maisha yako, kinyume na jamii yako, lakini leo wacha nikwambie, Biblia inasema unaposimama pamoja na Yesu Kristo, hiyo mambo yote wanaokufanyia lazima inaisha in the name of Jesus Christ. Hizo vitu zote vitaisha kwa jina la Yesu, sio kwa nguvu ya mwanadamu, lakini kwa nguvu ya Yesu Kristo, hizo vitu zote X. Hallelujah. I want you to understand this one. Maana iko watu wamejitunisha sana. Mtu anasema ulianza wokovu wako mzuri, lakini imefika wakati wewe unasema kwamba nitoboe boli, ikiwa tatoboele. Iko mtu leo anasema kwamba nitoboe kweli. Angalia huyu kijana anasema kwamba hii wokovu niliingia, lakini nitatoboa kweli. Ni kwa sababu amepata vijana wengine wanatembea wamesongeza marongi imefika chini hapa, na akiangalia naona kama ni kitu kizuri wanaofanya, lakini wacha nikwambie vijana, vile wengine wanafanya sio vile utafanya, kwa sababu wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu ako ndani yako, lazima akupee mafundisho.
Amen.
Lazima akupee mafundisho. Huwezi kwenda vile dunia inataka. And by the way, that's why Biblia inasema hivi. Biblia inasema kwamba ufalme wa mbinguni, yani mlango ya kuingia ufalme wa mbinguni ni nyembamba, sio kama hiyo. Ni nyembamba. Why? Lazima upangwe. Na mwenye anakupanga sio mwanadamu, ni Yesu mwenyewe.
Amen.
So hiyo mlango unapangwa. Kama wewe iko na vitu vinaokusumbua, unapangwa, unapangwa, unapangwa. Yaani unacherwa, unakuwa straight ndio ukaingia ufalme wa mbinguni. Huwezi kuingia kama wewe unapenda vitu vya dunia hii. Bwana asifiwe sana. So usikuje kujitunisha. Leo nakwambia kwamba victory belongs to believers. Kama wewe ni wokovu, kama wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, anza kujua ya kwamba ushindi ni wako.
Amen.
Biblia inasema, tunaposoma Biblia First Peter, inasema First John, inasema ya kwamba yaani obobuiga borase baria bamwachie Kristo. Biblia inaniambia kwamba ni kina nani watashinda dunia hii? Ni wale walimpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yao. Maana peke yetu hatuwezi kujiongoza Bwana. Baba, achilia uongozi wako maishani mwetu Jehova Lord. Tunapotembea Bwana, tutembee na ujasiri wako katika jina la Yesu Kristo. Inaomba neema ya ujasiri kwa mikono imeinuliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana. Popote tutakuwa, O King of Glory, Baba, utuonekanie Bwana. Chochote tunapoongea Bwana, tukaongee na ujasiri, maana wewe ni Mungu Bwana, tunaoamini milele, O King of Glory. Asante Mwokozi Baba, wastahili Bwana, wacha tukuabudu milele, wacha uinamiwe milele. Wewe ni Alfa na Omega, tumaini letu ni wewe Jehova. Wewe ni Alfa na Omega Baba, wewe ni kimbilio. Asante Mwokozi. Wengine tulikuwa tumetunishwa mioyo, lakini siku ya leo Bwana, achilia ujasiri ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile tulikuwa tunaona ikiwezekani Bwana, achilia neema Bwana ya ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi. Wengine walikuwa wanaona yale magonjwa hawezi kuponywa, lakini kuanzia siku ya leo Bwana, achilia ujasiri ya kuona uponyaji ndani ya maisha yetu, ya kuona uponyaji kwa miji yetu, ya kuona uponyaji kwa jamii zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, maana wewe ni Alfa na Omega, wewe ni tumaini na kimbilio, wewe ni Holy King, wastahili milele Bwana. Wacha uinuliwe milele, wacha upokee sifa, O King of Glory. Asante Mtakatifu, Maana wewe ni mwema. Wacha sifa zote zikakurudie milele na milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mtu sema